Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV. Waswahili husema tangu lini chanda chema hakivikwi pete. Leo ni tarehe mosi ya Februari mwaka 2025, nikiwa hapa katika shule hii ya Al-Hikma Nasar and Daycare Center ambayo inamilikiwa na taasisi ya Al-Hikma Foundation. Siku ya leo taasisi ya Al-Hikma imeandaa hafla fupi kwa ajili ya pongezi kwa vijana ambao wamehitimu katika shule za Al-Hikma Boys na Al-Hikma Girls. Al-Hikma Boys ambayo inapatikana pale Mikwambe Kigamboni, Dar es Salaam, pamoja na Al-Hikma Girls ambayo inapatikana maeneo ya Temeke Mwembe Yanga, kufuatia ufaulu mzuri wa matokeo yao ya kidato cha nne ambayo walihitimu mwaka jana na mwaka huu rasmi tuliweza kuyasikia matokeo hayo. Ni matokeo ya kufurahisha zaidi, ni matokeo ambayo yamekuwa ni fahari kubwa sana kwa taasisi ya Al-Hikma Foundation baada ya ufaulu huo mkubwa. Sio tu ufaulu mkubwa, pengine tunaweza tukasema ni ufaulu wa kishindo, ambapo kule girls tumeshuhudia takriban division 1 67 na 2 16, lakini pia division 3 ikiwa ni moja tu. Pale Al-Hikma Boys tukishuhudia division 1 41, division 2 zikiwa ni 40, lakini kulikuwa na division 3 5. Ni ufaulu ambao mzuri mno, umefurahiwa na kila watu. Taasisi imeandaa hafla fupi kwa ajili ya kuwapongeza wanafunzi hao, lakini si wanafunzi peke yao, walimu pia na uongozi mzima wa shule zote hizi mbili, kwa maana girls na boys. Mimi naitwa Abdullahi mwana wa Maalim Mashi, nyuma ya kamera iko Omari Salum Ng'anga. Twende tukashuhudia hafla hii katika yale ambayo yatajiri.
وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين.
Haya, zimebaki zawadi mbili. Zimebaki zawadi mbili. Mkuu wa shule wa boys na mkuu wa shule wa girls. Suleiman Nuhu Sareva yuko meza kuu pale na ana zawadi yake. Lakini mkuu wa shule girls Yasin Ali. Haya, swali la mkurugenzi hapo. Katika hafla hii pia, mtazamaji wa Kishki TV, baada ya haya ambayo umeyaona, lakini pia ikawa ni nafasi ya mwakilishi wa wazazi kuzungumza neno kuhusiana na hichi ambacho kimejitokeza kwa shule zetu za Al-Hikma Boys na Al-Hikma Girls.
Wazazi tunachagua kuwaleta watoto wetu Al-Hikma kwa sababu tunajua ni kitu gani tunakihitaji kwa watoto wetu, na tunajua watoto wetu wapate elimu ambayo inawapa sifa gani katika maisha yao. Kwa ufupi, tunajivunia sana watoto wetu kusoma Al-Hikma na tunawashukuru sana uongozi wa shule, walimu na wafanyakazi wote, hata wale ambao wanafagia shule zote za Al-Hikma. Kwetu tunawashukuru sana kwa kazi nzuri walizozifanya.
Baada pia ya nasaha hizo kwa mwakilishi wa wazazi Mama Abdullahi Swai, lakini pia tukamsikilize mgeni rasmi ambaye ni mkurugenzi mkuu wa taasisi hii na dai wa kimataifa Sheikh Nuruddin Kishki, naye aliweza kutia neno kuhusiana na hafla hii.
Nitumie fursa hii kuwapongeza walimu wetu, shule zetu kwa ujumla kwa matokeo mazuri, na alhamdulillah matokeo ya Al-Hikma Foundation tangia shule hizi zianzishwe si matokeo ya kubabaisha. Haya sio matokeo ya kubabaisha kwamba ni matokeo ya kufumania za bahati mbaya. Ukifuatilia historia za shule zetu, na uzuri kwamba historia tunazo, dokumenti zipo, hata ukitaka matokeo ya miaka 10, 20 nyuma tutakuletea, utaona namna tulivyokuwa tukipanda. Nitumie fursa hii kuwapongeza walimu wetu wote wa shule zote kuanzia primary, girls na boys. Hongereni sana, na Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi na awalipe kila la kheri. Baada ya kusema hayo, niwasomee tu matokeo machache. Division 1 girls ni 67 na Division 2 ni 16 na 3 ni 1 tu. Hatuna 4, hatuna 0. Al-Hikma Boys Division 1 40, Division 2 41 na Division 3 watano tu. Hatuna 4, Hatuna zero. Hivyo basi nitumie fursa hii kuwapongeza wanafunzi na niwaase watoto wetu wazuri, niwaase maadili mema, tabia njema, elimu bora mliopewa kupitia Al-Hikma Girls na Al-Hikma Boys muyaendeleze. Al-Hikma Primary A zipo 139 na B zipo 28 tu. Hatuna cha C wala D ya dada wala F ya Fanta.
Hata hivyo pia wanafunzi ambao ndio wamekuwa sababu ya shughuli hii kutokana na ufaulu mkubwa ambao wameupata, tuliweza kuzungumza nao kuweza kufahamu furaha yao baada ya matokeo hayo na matarajio yao baada ya hapa.
Kupata 1.9 pekee sio kwamba ni juhudi zangu, hapana, pia na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tulikuwa tukihimizwa sana kuswali swalatul haja, kuamka usiku, pia malezi mazuri ya kidini yamechangia kupata matokeo mazuri.
Nilikuwa na matarajio ya kupata 1 lakini sikujua ni 1 ya ngapi. Kwa sababu kwa jitihada ambayo nimefanya nilikuwa najua kama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah nilikuwa tayari nishafaulu.
Msaidie mwanafunzi ambaye sasa hivi yupo kidato cha 4. Naye mwakani tutakwenda kuangalia matokeo yake. Jitihada gani ambazo kwa ukizifanya ambazo zimekuwa sababu ya wewe kufanya vizuri?
Kwanza kuheshimu. Heshima kitu muhimu sana. Kuheshimu kwanza ni wazazi wetu wawili. Cha pili kuheshimu wanafunzi wenzako unaoishi nao. Cha tatu kuheshimu walimu, kwa sababu wao ni kama wazazi waliokuwepo shule. Kuwaheshimu wao ndo dua zao za mafanikio kwako, ndo unaweza ukapata mafanikio mazuri. Kwa sababu kupata wazazi wawili, kuna watu wengine hawana wazazi, kuna watu wengine wana mzazi mmoja, wengine hawana, Mwenyezi Mungu amewachukua wazazi wao mapema kabla ya muda, labda yaani wameondoka mbele ya haki. Lakini kuheshimu hasa heshima ndo kitu muhimu zaidi, kwa sababu ukiwaheshimu mtu anaweza katarajia makubwa kutoka kwako. Kwa hiyo kumheshimu yeye ndo anaweza kaa kwa sababu ya mafanikio yako.
Na tunashukuru sana shule yetu ina madini mengi, ina walimu ambao wanatusimamia mpaka saa 2. Walimu wanakuwa ni bora hata waache kazi zao zingine, wanabaki na sisi mpaka saa 2 za usiku ili kutusaidia. Yaani kitu ambacho tulikuwa hatujui, tunawafuata walimu, tufundisheni, yani tunawasumbua. Yaani nafika stage ambayo mpaka mwalimu anakimbia akituona, najua huyo ana maswali. Hicho ndio kilichotufanya sisi tufaulu, nidhamu, na tulikuwa sana wasikivu kwa walimu wetu, ila japo tulikuwa watundu kidogo.
Hongereni. Tuambie hisia zako sasa baada ya kupata Division 1. Ulikwenda kuona matokeo au kuna mtu alikwambia na ilikuwaje? Nani alikupa taarifa bwana? Umepata Division 1, unakumbuka alikuwa ni nani?
Aliyeniambia kama nimepata matokeo yangu, yani matokeo yametoka ni kakangu. Ni kwanza nilikuwa ninasubiria matokeo, unajua vile mitandaoni wanatupa nini fake news, yani wanatuambia matokeo yametoka, unaenda kutizama matokeo kumbe bado hayajatoka. Basi siku ambayo matokeo yametoka ni mimi mwenyewe sijaamini. Wananiambia taja namba, taja namba, mimi sitaji, naogopa. Ila nikataja, nikafaulu na familia yangu wote alhamdulillah wamefurahi. Na tunashukuru Mungu mara hii wasichana tumefaulu kwa sababu tumeweka jitihada sana, wengine tunakuwa mpaka, ila kuna kitu kingine ambayo ni siri kubwa, swala. Tulikuwa tuache swala za usiku, tulikuwa tunaamka tunaswali, tunamwomba Mungu kwa wingi, na hiyo ndio siri.
Nimefurahi. Nimefurahi kwa sababu nilijua yani sikutarajia kupata 1.7 kwa sababu mitihani yangu ya mwisho nilikuwa napata 1.8, 1.8, japo nilikuwa natamani nipate 1.7, lakini sikukata tamaa, nikapambana kwa sababu najua jitihada zipo na kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikapambana, alhamdulillah nimepata 1.7.
Matokeo yalivyotoka, uliona mwenyewe nimepata 1.7 au kuna mtu aliona ndo akakupa taarifa?
Sikutaka kuangalia, nilikuwa naogopa. Kwa hiyo zangu yani ni ile kusema nimepata ngapi, imekuwaje.
Ulikuwa unaogopa nini?
Kwa hiyo baada ya kuambiwa nimepata 1.7, basi ndo nikaangalia matokeo.
Nani alikwambia?
Rafiki yangu.
Mwanafunzi mwenzio? Umeweza naye girls?
Ndio.
Kwa ndo ulimpa kazi hiyo niangalizie. Kwa wakati simu yake inaita ukajua sasa huyu ananipa matokeo.
Tumia SMS akaniambia nimepata 1.7.
Wazazi wamepokeaje matokeo yako?
Amefurahi sana. Sana.
Kinachoendelea sasa vipi? Tunaenda wapi? 5 6 mipango ikoje? Combination gani?
Combination the PCM au PCB hivyo.
Baada ya hayo pia, mtazamaji, nilipata bahati ya kuzungumza na wakuu wa shule, kwa maana mkuu wa shule kutoka Al-Hikma Boys Mwalimu Suleiman Sareva na mkuu wa shule wa Al-Hikma Girls Mwalimu Yasin Ali. Tukawasikilize hisia zao na kile ambacho wamekipata. Na mwalimu, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza hongereni sana kwa matokeo ambayo tumeyashuhudia ambayo mmeyapata.
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ametufanyia wepesi alhamdulillah, vijana wamefanya kile ambacho kimestahili wao kufanya. Tumshukuru Allah.
Mashallah. Mwalimu, tuambie, kuwatengeneza wanafunzi na matokeo haya automatically sio jambo rahisi hivyo. Ilikuwa ngumu kiasi gani kuhakikisha kwamba mnapata matokeo haya, lakini ninyi kwa upande wenu kama walimu mmejivuniaje na matokeo haya?
Kupata matokeo mazuri ni process na ni kazi ngumu. Ujue vijana hawa wanaanza form 1, wanakwenda form 2, wanakwenda form 3, wanakwenda form 4. Kwa hiyo lazima maandalizi yaanze tokea mwanzo. Kwa hiyo sisi pamoja na kwamba kuwapokea wanafunzi katika shule yetu mara nyingi hatuangalii sana zile average zao, tunachukua wanafunzi performance zao, matokeo yao yakiwa ni ya kawaida kabisa. Lakini mikakati tunaanza wakati huo wanapoanza form 1. Na jambo la msingi ambalo tunalisimamia sisi ni nidhamu, kwa sababu shule zetu zinaongozwa kinidhamu zaidi, na kwa kuwajengea wanafunzi nidhamu, manake unapokuja katika masuala mazima ya ufundishaji inakuwa ni jambo jepesi sana kwao kufanya vizuri. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Haya, tuambie una kitu gani cha kuambia sasa uongozi wa Al-Hikma Foundation?
Kwanza alhamdulillah, Al-Hikma Foundation chini ya Rais Sheikh Abdul Qadir Sharif Abdul Qadir, Sheikh Nuruddin Kishki na wale wasaidizi wao, ama kwa hakika ni watu ambao wamewekeza na wanapenda kuona matokeo. Matokeo haya ni mchakato na kazi kubwa ambazo wanazifanya wao. Kumbuka wana vituo vingi na vyote vinatakiwa vihudumiwe kwa wakati, walimu walipwe na shughuli nyingine zifanyike. Wamekuwa wanajitoa usiku na mchana. Kila unaposema shehe kuna shida, mwalimu hayupo, shehe kuna hiki, basi haraka sana anatoa maelekezo na kutekeleza. Kwa kweli kwa upande wa taasisi hatuna la kuwadai. Wanafanya kazi yao vile inavyostahili kufanya. Barakallahu fik.
Hongera sana kwa matokeo haya.
Nashukuru sana pia, hongereni na nyinyi pia kwa sababu tuko pamoja.
Asante. Tuambie mwalimu, baada ya matokeo kutoka, kila hivyo nafahamu shule ya kwanza kuiangalia ilikuwa ni shule yako, sivyo?
Sahihi na hiyo.
Hem, tuambie ulikuwa uko wapi muda huo unaangalia matokeo? Ama ulipata taarifa na mtu, bwana mwalimu hongereni sana, ama ulikuwa kwanza mwenyewe kutazama?
Kwanza baada ya, kwa sababu uzuri wa baraza la mitihani huo unatoa press release mapema, kwa hiyo tulikuwa tunaifuatilia live moja kwa moja. Kwa hiyo matokeo yalikuta yako niko ofisini nikiwa najiandaa pia, kwa sababu nakumbuka ilikuwa siku ya Alhamisi nilikuwa najiandaa kwenda kukutana na operation manager.
Okay.
Kwa hiyo matokeo akanikuta niko njiani naenda naelekea ofisini, pia naelekea ofisini kukutana na operation manager.
Kwa ukafungua pale.
Kafungua pale, alhamdulillah matokeo kama yalivyokuwa 167, sio jambo la kitoto.
Kwa shule ya kwanza uliangalia Al-Hikma Girls.
Ya kwanza kabisa ilikuwa ni hiyo kwanza, kwa sababu
Ilikuwa ikikupa pressure ukifikiria sana shule yangu itakuwaje itakuwaje, ama ulikuwa normal tu?
pressure lazima iwepo, pressure lazima iwepo kwa sababu ni matokeo.
Ndio.
Kwa hiyo cha kwanza ilikuwa kwanza kabla hujaangalia sehemu nyingine, kwanza unajibu ujiangalie kwanza mwenyewe. Kwa hiyo hatua ya kwanza ilikuwa ni kujiangalia kwanza sisi matokeo yakoje, na tulivyoona sasa yako vizuri, ndio tutakuja kuangalia na shule nyingine.
Ndio. Hisia zako zilikuwaje baada ya kuangalia matokeo ukakuta ufaulu wa kishindo huu?
Wallahi ilikuwa hisia ni kubwa sana, shule nzima ilizizima kwa yale matokeo baada ya kuwa imetoka. Kwa hiyo shangwe ilikuwa ni kubwa sana, kwa sababu of course tunafanya matokeo mazuri, lakini haya yalikuwa ni mazuri zaidi, kwa sababu kupata wani za pointi 7 zaidi ya 6 kwa kweli sio jambo jepesi.
Okay. Nanyi mipango yenu ilikuwa ni kuondoa division 3 na 4 pia.
Hiyo ilikuwa ndio target kubwa, na tumeshawekewa na taasisi kuhakikisha tunaondoa hizo zote, tupaki na division 1 na division 2 peke yake.
Isivyo bahati tumeshuhudia 3 division 3 moja.
Sahihi.
Hii imeumaje?
Kwa kweli imeuma sana, yani imetuma kuanzia wafanyakazi wadogo, kwa sababu ilikuwa tumetoka nje ya target. Kwa hiyo lengo at least tupate 1 na 2. Na hata 2 zenyewe pia ziwe chache kama tulivyokuwa tunazipata chache, na hiyo 3 isiwepo. Kwa hiyo isivyo bahati tumepata 3 moja, tunajipongeza pia kwa hiyo, kwa sababu sio jambo pia jepesi pia.
Jambo kubwa zaidi ni taasisi. Kwa kweli alhamdulillah, ushirikiano ulikuwa ni mkubwa sana kuanzia kuna ngazi ya juu kabisa ya uongozi ambao kunamzungumzia ni Sheikh wetu Sheikh Nuruddin Kishki kama mkurugenzi pale, unakuja mpaka kwa operation manager, unakuja kwa manager mwajiri mpaka ngazi ya chini. Kwa nini? Kwa sababu hapo inaambatana na mwalimu. Unajua sisi ni viongozi, mwalimu akipata stahiki yake kwa wakati, alhamdulillah, ana ile nguvu na hali ya kujituma inapatikana. Lakini pia kuna posho ndogo ndogo za kumwezesha mwalimu kufanya kazi na inamlainisha kwa kweli.
Hafla fupi ya pongezi kwa wahitimu wa kidato cha nne katika shule za Al-Hikma Boys inayopatikana pale Mikwambe Kigamboni, Dar es Salaam, na Al-Hikma Girls inayopatikana Temeke Mwembe Yanga imehitimishwa hapa katika viwanja hivi vya Al-Hikma Nursery School vinavyopatikana maeneo haya Temeke katika mtaa wa Mwaka, jirani kabisa na msikiti wa Tungi. Imeweza kuhitimishwa. Umeweza kuyafahamu yote ambayo yamejiri katika maeneo haya. Bila shaka ni fahari kubwa sana kwa taasisi ya Al-Hikma Foundation kwa hichi ambacho kimejitokeza, matokeo ya hali ya juu, matokeo yenye ubora mzuri sana kwa wanafunzi katika shule zake za Al-Hikma Boys na Al-Hikma Girls. Ndio maana leo hawakusita kuweza kutoa zawadi kwa wanafunzi hao pamoja na walimu na wafanyakazi wote wa shule ambao ndio wamekuwa sababu ya kuifanya kazi hiyo ya matokeo mazuri. Kishki TV hatuna la ziada. Asante kwa wote ambao walikuwa nasi hapa. Nyuma ya kamera alikuwa ni Omari Salum Nyanga akisaidiana kwa uzuri kabisa na ndugu yangu Abdul Karim, bila kumsahau director Esden Jumanne. Mimi naitwa Abdullahi mwana wa Maalim Mashi, na wapenda wote kwa ajili ya Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.